Mafunzo ya wakufunzi ya siku 3 ambayo inatolewa na Shule Direct, ambayo wakufunzi wetu watakuwa wanajifunza mambo mbalimbali ambayo yatawawezesha wao kwenda kuwafundisha walimu katika mashule mbalimbali namna gani ya kutumia teknolojia, namna gani ya kutumia teknolojia kwa ajili ya kufundisha, na vipi tunaweza tukawasaidia watoto wetu kufahamu vizuri zaidi, hasa topics ngumu ambazo ni ngumu za kwao, kama science na mathematics.
Najua kuna issues nyingi katika mambo ya mwalimu. Kwa mimi mwalimu namhusisha na mtu yule ambaye anaandaa mitaala, pia ni sehemu ya mwalimu. Mwalimu vile vile kwangu mimi ni yule ambaye anasimamia mitaala na kusimamia mwalimu anapofanya. Wapo hapa watu wa TC ambao kazi yao kwenda kuangalia gaps na kuzifill kwa walimu. Sisi kutu feedback kwamba jamani, hapa panatakiwa hiki, hapa panatakiwa kile. Kwa hiyo mimi nipata faraja kuwakuta wenzangu hapa, ingawa jina lako dada, kwamba tuko pamoja kunako kuendeleza gurudumu la watoto wa Tanzania, wherever he is, wherever she is. Na kwa upande wangu mimi wizara, niko tayari kutoa mchango wote unaotakikana katika uwezo ambao tunao.
Kuna watu walikuwa wanasema teknolojia ni tool tu, right? Kwa hiyo what is tool? Bado unahitaji mwalimu. Lazima unahitaji mwalimu. Teknolojia peke yake haitoshi, lakini tunatakiwa tukumbuke hivi, kwa kadri tunavyokwenda, mwalimu ambaye ana uwezo wa kutumia teknolojia na mwalimu asiye na uwezo wa kutumia teknolojia, yupi ataachwa nje? Kwa hiyo naomba niwakumbushe kwamba teknolojia sasa imekuwa ni muhimu sana. Na kwa nini walimu lazima tutumie teknolojia? Inabidi tutumie teknolojia kwa sababu kwa wakati wetu huu ambao tunao sasa, penseli na peni peke yake haifanyi kazi. Watoto wetu pia tunatakiwa tuwazoezeshe na wao waweze kutumia teknolojia.
Mimi matarajio yangu ya jana ni kwanza niliweza kupata uelewa wa kutosha kuhusiana na DNA principle of digitalization, sababu hapo awali bado nilikuwa sijatambua, lakini jana nashukuru kwa kiasi fulani nimepata uelewa wa kutosha. Uelewa huu utaweza kwenda kuamsha ari kwa wanafunzi wote ambao kuwa wako huko na wanatuangalia sisi, kuweza kuwasaidia kuweza kufikia yale malengo yao. Hilo ndio ambalo kwa nilifaidika kwa.
Tuliweza pia kwa siku ya leo kukubaliana strategies mbalimbali za matumizi ya hizi hubs. Tunafahamu kwamba hubs ziko kote Unguja na Pemba, kwa hiyo na sio kwamba hizi hubs ziwepo zisitumike. Kwa hiyo tuliona kuna umuhimu wa kuwa na mikakati ya kufanya hizi hubs zikatumika kwa malengo ambayo yamewekwa, na hasa kwa sababu sisi tuko kwenye kisekta chetu kidogo cha kidijitali na hasa kwenye computer lab, basi kuwa na mikakati mizuri, good practices kwenye hizi hubs na hasa computer lab iweze kutumika kwa malengo ya.